Kweli ama si kweli? Kweli. Lakini sasa niulize swali, tunaambiwa tunadaishwa China, si ndio? Hii China tutalipa hadi lini? Ruto sasa penye imefikia, kama mimi ninaongea hivi nikikusaidia kiakili kama una, tafadhali. Hii Kenya tuambie tunadaishwa pesa ngapi?
Yes.
Kenya tuko watu wangapi wa Kenya?
Tuko 600 million.
Tuseme 50 million. Yes. Tumekubali kujiofa, tutoe shilingi shilingi. Tulipe China na turudi kujiongoza hii Kenya juu ni kama hatuna president, mtu mwenye hataki kujua venye maisha yetu iko. Kuna mtu ako chini haezi, kuna mama kilema saizi haezi kusaidia, kuna mama anategemea mboga.
Sema must go. Ambia Mungu atuondoe Ruto ya mwisho.
Ha?
Ambia Mungu atuondoe Ruto.
Ni ukweli kama Ruto hawezi kuongoza sisi, beta tu aende nyumbani.
Eh. Kama hawezi atuachilie serikali.
Na wenye pia wanasema hiyo, wenye wanapitishia hiyo, sijui ni ndio hiyo nini yenye wanasema ati ipite, hata wao pia wajipange.
Eh. Saa madam, angalia madam, nataka nikuulize kitu moja. Sasa wanasema vijana set zero.
Kama saa hizi kuna sistangu ako university, hata shilingi moja ni mtoto alishindwa hata kufanya mtihani juu ya 11,000.
Morali yako.
Juu ya nini? Maisha amefinyilia, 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 au mtu hawezi hata afford kulipa school fees.
Chukua hiyo, chukua hiyo.
Eh? Mimi mwenyewe niko na watoto wangu, unasaidia sister yako, mimi unauza kama saa hii nimetoka kuuza nyanya, si ni kweli? Nipate shilingi 10, hiyo ndio change change nilipe school fees.
Hiyo.
Surely wamama oye!
Wamama oye! Wamama oye!
Wamama oye! Tunalia, tunalia kusema tu kweli.
Wamama ndio mnalia nini? Umeona vijana wenu hawana hata ID.
Tunalia.
Kitu ya kwanza. Nani hakuna nani anasema ID haijaitoka.
Nakuwa kwa bati fe.
Kuja kanya tu tuende hivi tu madam. Tunacheza kama hivi.